Wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi bihi badatu, arrahmanu alayka tawakkaltu, arrahimu aljannata rajautu wa birrahimi kuntu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bihi kuntu bihi sami'tu wal ana waqaftu wa ala alihi ni'mahum amantu wa sahabatihi minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali minhum au kulluhum amantu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam,
Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena, ni siku ya Alhamis, siku ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema matendo yetu yanahudhurishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ndani ya siku ya leo kwetu sisi ambao tumekusanyika hapa tukanyanyua mikono tukamwambia Allah, ya Rabbi, kwa shida na mitihani yetu matendo yetu yanapanda kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu yu tayari kutukidhia haja zetu kwa huruma na utukufu wake. Nani na nani anaamini? Anasema ana amintu billah annahu sayafalu biya ma ana uriduhu, ya kwamba unaamini kwa Allah na unasema Mwenyezi Mungu kwa utukufu na ubora wake na ukubwa wake, naamini mimi mambo yangu yanakwenda kuwa. Nani anaamini katika sala hilo? Tusemeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah atufanyie majambo yetu, kwa sababu sote tuna yakini na iman ya kwamba mfanyaji ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amri yake Allah pale ambapo anapotaka jambo husema kuwa, nalo jambo likawa katika hali ya aina yake. Tumesema hapa tumeandaa kitu kinachoitwa wardu qandi. Wardu maana yake ni ua, kandi maana yake ni mafanikio, yani ua lenye mafanikio ndiyo maana yake. Na hii ni mujarrab sana katika kuondosha athari ya mashakili ya aina kadha. Mathalan, moja, kuna watu wana kuthratul ghaza, kwa maana gesi imekuwa nyingi sana katika matumbo yao kiasi ambacho inaleta madhara katika masuala ya gesi. Kuna vitu vinavyoitwa mudhaafat. Mudhaafat ni vimaradhi nyemelezi ambayo yanaweza kujitokeza kwa mwanadamu kwa sababu tu ya uwepo wa gesi nyingi iliyokuwa katika mwili wake huyu mwanadamu, na kwa mazingira kama hayo biidhnillah, wardu qandi ni mujarabu sana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika kumaliza mashaka hayo, sihriyan kana au aladia, ikiwa ni yametokana na masala ya kichawi au taratibu nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha katika hali za aina kadha. Kuthratul ghazza, kuwa na gesi ambayo ilikuwa nyingi tumboni.
Anaweza kusababisha nini? Turithu arribu, inawezekana mtu akasibiwa na maradhi ya kuwa anapumua kwa shida, lakini katika lugha nyingine mtu anawezekana akasemwa ana athma, ana pumu, limonia, lakini kumbe vyanzo vyake kuthratul ghazza, ni kuwa na gesi nyingi. Sasa inaamsha, inaanzisha maradhi katika mwili wako, ili yaweze kuondoka ni kuondosha kiini cha tatizo biidhnillah. Hapo tutakuwa tumeweza kulitibu tatizo kiukamilifu. Tusemeni insha Allah, Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Hivi ikitokea mahala labda amepigwa na panya, labda amekufa mahala, nzi wanakuwa wengi katika sehemu hiyo. Je, ukitaka wale nzi waondoke, natakiwa ufanyeje? Ufanyeje? Au wafukuze wale nzi tu, eh? Watarudi tena, si ndio maana yake? Lakini natakiwa umtoe yule panya, utakuwa umetibu tatizo la nzi kuwepo pale. Maana yake pia kuna mtu anakuwa na athma au pumu au kadhalika mnaita limonia, inawezekana katika mazingira kama hayo, lakini kumbe chanzo chake ni kusratul ghazza, kuwa na gesi nyingi katika tumbo inaweza kusababisha mashaka kama hayo. Kwa hiyo ukisumbuka na kutibu pumu au athma itakusumbua miaka mingi sana, kwa sababu unakuwa, yani wewe unakuwa unashughulika na kufukuza nzi bila kuondosha kinachosababisha nzi waje. Hiyo itakusumbua sana kwa muda mrefu. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo itapatikana fursa ambayo ilokuwa bora na watu wakatumia wardu kandi katika taratibu zilizokuwa bora, Allah atakwenda kutuponya athari ya mashakili ambayo yanayotusibu katika miili yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Lakini kadhalika kuthratul ghazza, kuwa na gesi ambayo ilikuwa nyingi inaweza ikatengeneza kitu kinachoitwa Algerian, yani mtu akawa anasikia katika mwili wake kuna vitu vinatembea minal qadami ila nasia, kuanzia katika nyayo mpaka katika utosi, vitu vinatembea mwili mzima. Inawezekana wakati mwingine sio kurogwa tu, bali kuthratul ghazza ni kuwa na gesi nyingi ambayo inayosababisha wewe kuwa unahisi kama kuna vitu vinatembea katika mwili wako mzima. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau utapata fursa ya kutumia wardu kandi, Allah atakwenda kunusuru na kuondolea athari na mashaka hayo biidhnillah. Semeni insha Allah, tuseme tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Na tunayafanya haya kwa sababu hii ni bahrul maarifa, ni kisima chenye maarifa ambayo mtu akalau kama atatumia kwa taratibu zilizokuwa bora, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kuthratul ghazza, mtu kuwa na gesi nyingi, inawezekana ikampelekea dhulmatul basar, mtu akawa na giza katika macho yake, haoni vizuri, lakini kumbe vyanzo vyake ni kuthratul ghazza, kuwa na gesi nyingi inatembea, inatengeneza bukharan balghamia, mvuke wenye asili ya balgham unapanda kutoka tumboni, sasa unaelekea katika sehemu inaitwa markazul basar, katika dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu. Hapo sasa mtu anaanza kupoteza nuru ya kuona, anaanza kuwa anaona kwa tabu, anaona kiza, kivuli kimetawala na mfano wa hayo. Inawezekana ni kuthratul ghazza, wingi wa gesi katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo lau kama unapata fursa ya kuweza kutumia wardu kandi biidhnillah, inawezekana wewe ambaye nuru ya macho inapotea, biidhnillah sasa itakwenda kurejea tena tena kwa kasi ya hatari. Na katika kitaalamu hii inaitwa jallaul basar, maana yake kutakasa macho, kuyafanya yawe safi, na wewe uwe ni mtu ambaye una uoni mkubwa na mzuri kama jinsi ambavyo ulivyokuwa zamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukafanya maandalizi maalum ya upatikanaji wa wardu kandi, ili kadhalika uweze kuitumia na Allah aondoshe kiwango cha gesi katika mwili wako, na hizi mudhaafat au haya maradhi yanayozaliwa kwa sababu ya uwepo wa gesi nayo Kukuacha nawe uwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali tunayoitamani na kutaraji kwa hurma na utukufu wake. Lakini kuthratul ghazza, kuwa na gesi ambayo ilikuwa nyingi katika mwili wa mwanadamu, turithu waj'al khasira, inaweza kusababisha mtu kuwa na maumivu katika sehemu za kiuno, kiuno kikawa kinauma sana, maumivu katika sehemu za mgongo, mgongo ukawa unauma, lakini inaweza kusababisha hashashatul idham, hata mifupa kuwa inauma, inapasua sana, maumivu makali katika mifupa. Wakati mwingine inatokana na kuthratul ghazza, kuwa na gesi ambayo ilikuwa nyingi katika mwili wa mwanadamu, inaweza kutengeneza hashashatul idham, yani mtu mifupa ikawa inapasua katika hali za aina kadha. Ndio maana pakaandaliwa wardu qandi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kukunusuru katika mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Naona pia panapendeza dada yangu, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri wewe na wote waliofanya jambo hili. Na kisha Allah atujalie sote tuwe katika watu wa peponi tukalebata na Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Si sote tutaingia peponi. Nyie mnasemaje? Nani anasema mimi siendi peponi? Mimi hasa mimi. Nani anasema? Sote peponi, ndio maana yake tukalebata na Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tukalebata na nani? Sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama tunataka hilo, tumswalieni sana Bwana Mtume, lakini kadhalika tumuwahid sana Allah, tumpwekeshe yeye Allah subhanahu wa ta'ala, annahu wahidun la sharika lah, ya kwamba ni mmoja na hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama utajiona una athari hizi tulizozitaja, inawezekana vyanzo vyake ni kusratul ghaz, kuwa na gesi nyingi, gesi ambayo inaweza kuleta athari na mashaka haya, ikasababisha hashashatul idham, mifupa ikawa inapasua sana, mifupa inauma sana. Lakini kuthratul ghazza turisul wakhza. Lakini kadhalika kule mtu kuwa na gesi ambayo ilokuwa nyingi katika mwili wa mwanadamu, hii pia inaweza ikaleta athari na mashaka makubwa ya mwanadamu, akajikuta anapata ganzi katika mwili wake, mikono ina ganzi, na hasa hii inaweza ikajitokeza katika viungo ambavyo vilivyo mbali na moyo wako. Moyo unapatikana katika mwili wa mwanadamu katika sehemu ya titi la kushoto, ndio moyo unapatikana hapo, lakini robo ya moyo inapatikana katikati ya kifua kinachogawanyisha sehemu yako ya kushoto na sehemu ya kulia. Moyo uko hapo, na Allah ameujalia moyo una vitu vinavyoitwa albatinan na kuna vitu vinavyoitwa adhintan. Kuna vyumba viwili vya kushoto na vipo vyumba viwili upande wa kulia. Allah ameumba. Nataka uone vipi unapata ganzi kutokana na gesi ambayo iliyozidi katika mwili wako, na vipi unakwenda kunusurika kupitia wardu qandi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Kwa hiyo huu moyo Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia ndio ambao unafanya adhakhu lidam, ndio ambao moyo huo unaosukuma damu katika mwili mzima wa mwanadamu. Yani wewe ukijiona mwili wako kuna damu, basi jua inayofanya kazi ya kusukuma damu ni moyo. Tena moyo ambao bila shaka uzito wake ni gramu 250 mpaka 300 tu, ndio ambao unafanya kazi, unaendesha mwili wako mzima katika miaka yote ambayo wewe upo hai katika hali za aina hiyo unayojiona. Lakini huu moyo lau kama Allah atakupa fursa ya kuishi takriban miaka 70, maana yake moyo wako utakuwa umesukuma damu katika mwili wako, damu ambayo yenye wingi wa kiasi cha swimming pool 50.
Allahu akbar.
Yani wewe hesabu zile swimming pool ziwe ngapi? 50, ndio damu iliyosukumwa ndani ya moyo wako. Kwa sababu moyo Kwa siku katika mwili wa mwanadamu, yani inasukuma lita isiyopungua 7,000 zinazunguka katika mwili kwa siku moja. Lakini kwa mama mjamzito mpaka 15,000 zinafika, kwa sababu mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda mbio, kwa sababu moyo wa mama mjamzito unapiga mara mbili kwa ajili ya moyo wa mtoto mwingine aliyokuwa ndani ya tumbo lake. Tusemeni la ilaha illa Allah. Na ndio maana baadhi ya kina dada na baadhi ya kina mama huwa wanapatwa na kitu kinachoitwa saru alhamli, wanapatwa na kitu kinachoitwa al-ighmau alhamli, kwa maana kifafa cha mimba. Ni pale ujauzito unapokuwa umekaa vibaya, kuna kitu kinachoitwa alwaridi. Alwaridi ni mshipa maalum, kanuni yake mshipa huo ni kurejesha damu katika moyo baada ya kuwa imezunguka katika mwili mzima. Sasa iwapo kama ujauzito utakuwa umekaa vibaya na mtoto akaenda kugandamiza katika ule mshipa, ikawa damu inatakiwa kurudi katika moyo inarudi chini ya kiwango, hii inaweza ikatengeneza ighmaul hamli, kwa maana kile kifafa cha ujauzito, kwa sababu imegandamiza katika mshipa ambao ulitakiwa upitishe damu vizuri. Sasa mazingira yanakwenda katika hali za aina hiyo. Ndio maana madaktari wanakuambia mtoto akigeuka utapata afadhali katika hali za aina kadhaa. Allah atujalie kila la kheri. Sasa kupitia wardu qandi biidhnillah, majambo yatakwenda vizuri, kheri itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa huu moyo unafanya kazi zake, unasukuma damu, damu inakuwa inatembea katika mwili wako. Kanuni ya mwili wa mwanadamu, yani moyo unapotanuka na kusinyaa, ndivyo unavuta damu na kurudisha na unatawanya damu katika mwili wa mwanadamu. Sasa inatakiwa damu itoke katika moyo wako na iende katika nyayo zako na irejee tena katika moyo mnamo sekunde 18 tu, iwe tayari imekwenda katika nyayo na imerudi tena katika moyo. Moyo unahakiki damu hiyo ni salama. Kama ni salama unaisambaza tena, kama sio salama inachukuliwa inapelekwa katika ria, katika mapafu. Mapafu nayo yataisafisha ile damu, kwa sababu ishatumika sasa, imeshachafuka, imekuja na uchafu mwingi. Mapafu yanachofanya, hii hewa unayevuta ya oksijena inapokwenda katika mapafu ikakutana na ile damu, inaibadilisha kutoka kuwa damu chafu mbaya yenye sumu, inabadilika kuwa damu safi iliyo salama katika mwili wako. Na Allah ameyafanya haya ili tumkumbuke yeye Allah. La kama sivyo, maana yake tungekuwa migongoni tuna matenki kama vile matenki ya mafuta ya gari. Yaani kila mmoja ana tenki lake, mwenye lita 300 analo mgongoni mwake, mwenye lita 200 anatembea akiona hapa damu inakaribia kuisha. Tena hapa mbele tungekuwa tumewekea kabisa dashboard kwa ajili ya kutazama inaisha hiyo. Sasa hii ni hatari. Mwenyezi Mungu hakutaka tupate tabu yote hiyo. Ingekuwa inaisha na zingekuwa sheli nyingi sana humu za damu. Kiona tu tayari inakaribia kuisha, taa inawaka, unaingia sheli, unaongeza, unaendelea na safari, unaenda Kariakoo. Allah hakutaka tufanye hivyo, katuwekea taaluma maalum. Kisoma katika Qiraatu Rashida juzuu ya 4 ya 3, kuna darsa tulisoma zamani sana, miaka hiyo za madamu, maana miaka hiyo si tunasoma hiyo darsa ilikuwa inaitwa midhahatul jismi, yani nasema kiwanda kilicho ndani ya mwili wa mwanadamu. Kama nakumbuka kumbuka kidogo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa huyu mwanadamu wakati moyo unafanya unasukuma damu na damu inakwenda moja kwa moja katika nyayo na inarejea tena katika moyo wako, ni sekunde 18 tu inakuwa tayari shamaliza safari yake ya kusafishwa, inakwenda katika mapafu ambayo ya kuenezwa tena inasambazwa na mapafu yanasafisha, alafu yanarudisha tena katika moyo. Bwana mkubwa, nishamaliza kusafisha, sasa wewe sambaza damu iliyo salama kwa huyu mtu awe salama. Unajua damu ina mambo mengi sana. Kuna damu inaitwa damu ghairu tammin nadij, kuna damu ambayo haijaiva vizuri unayo wewe, na ndio ambayo inabeba lishe, yani ni damu ya manjano. Hii damu nyekundu kierere tu, lakini kubwa zaidi ile damu ya manjano ile ndio inabeba lishe zote zinazotakiwa katika mwili wa mwanadamu.
Na mwanadamu kama utapata majeraha, na ndio maana Allah akatuwekea katika hali ifuatayo. Kama utapata majeraha, mathalan labda umepata ajali, sasa ukawa umepata jeraha, damu inatoka, kuna vitu vinavyoitwa safihatu damawia. Hii safihatu damawia ni sel ambazo, yani chembe chembe ambazo ukizitazama zinafanana na sahani namna ilivyo, ndio zipo. Sasa hizi safihatu damawia, unapopata jeraha pap, damu ikawa inatoka, kinachofanya mwili unachofanya ni kwamba ubongo unaleta taarifa katika moyo. Moyo wewe unafanya kazi ya kusambaza damu, lakini kuna sehemu fulani katika mwili wako huu. Kwa hiyo kinachofanyika, moyo unatuma kiwango cha safihatu damawi, zile sel ambazo zilizo katika mfumo wa sahani zinakwenda kwa wingi katika sehemu ile yenye jeraha. Zikishafika pale zinatengeneza vitu wanaita takhathur, zinaganda. Zikishaganda pale zinazuia damu kuendelea kutoka. Ndio maana utaona damu inaganda baada ya muda kidogo tu, utaona tayari ile damu inaganda pale mahala ambapo umepata jeraha. Kwa nini? Kwa sababu isiendelee kutoka, inaweza kuleta madhara kwako katika hali za aina kadha. Yote haya Allah ameyafanya ili mimi na wewe tuweze kumkumbuka yeye na tujue Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu yeye Allah ni muweza. Haya yanafanyika kwangu na kwako wewe unayenisikiliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Naam, hizo ni safihatu damawi, yani sel ambazo zilizo katika mfumo wa sahani. Lakini ndani ya mwili wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa alkhalaya alhamra, yani kuna zile seli nyekundu, yani chembe chembe nyekundu ambazo hizi kanuni yake zinayayuka na kufanya we damu iendelee kuwa ipo. Na ndio maana mtu akiwa na maradhi ya sickle cell, seli zake zinakuwa tofauti na mfumo wa kawaida. Yani seli zake zinakuwa zinapotembea katika damu zinakwama. Sasa hii ni hatari kwa mtu anakuwa katika mazingira kama hayo, haziko, yani zinakuwa haziko katika taratibu zake. Hii ni hatari. Sasa inshallah biidhnillah, kupitia Wardu Qandi Allah atakwenda kutunasua na kutuondolea mashakili hayo kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin, tusemeni tena amin, tusemeni tena amin.
Amin.
Lakini kadhalika kuna sel nyeupe tunaita khalaya albayda, sel au chembe chembe nyeupe pia zinapatikana katika mwili wa mwanadamu. Yani hizi ndo ambazo zinatengeneza, kuna vitu ambavyo sisi tunaita asili ya maji maji, ambao huwa zinatema zile na ndizo zinazopeleka mfumo wa umeme au taarifa katika mwili wote wa mwanadamu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, hapo ulipo kuna moto, na moto ni hatari. Mwili wako kuna kitu kinachoitwa alhassatu, yani kuna hisia ambayo inaanzia katika ngozi, kwa sababu tunasema milango ya hisia kwa mwanadamu si mitano. Ukisoma katika durusu lughati al-arabia ya kwanza, miaka mingi sana tumesoma, inaitwa al-khawasu, inasema khamsatul khawas au al-khawasul khamsa, hisia tano za mwanadamu. Ya kwanza tumesema nini? Ya kwanza tunasema an-nadhar, kuona. Kuona ni hisia. Tunasema albasar huwa alhasatul ahamu fi hayati linsan, jicho ni hisia muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hisia ya kwanza kuona. Asamu, kusikia, ni hisia ya pili, kwa maana ni mlango wa ufahamu katika mwili wako, mlango wa pili. Kufanyaje? Kusikia. Lakini kadhalika ya tatu adhauqu, kuonja, ni hisia ya tatu. Kuonja kwa kutumia ulimi ni hisia ya tatu. Lakini hisia ya nne ashamu, kunusa, ni hisia ya nne, inatumia pua. Lakini kadhalika allamsu, kugusa, ambayo ni hisia ya tano, nayo inatumia ngozi. Sasa kama utakuwa umekaa mahala kuna moto na we haujauona moto huo, Kinachotokea, kuna aina ya hormone ambazo zinatema chemicals ndani ya mwili wako. Ikishatema zile chemicals zinakuwa zimeshikana kama uzi. Yaani kama unavyoona waya unavyopeleka taarifa, waya wa umeme unapeleka taarifa katika taa yako unayotaka kuwasha, ndio inavyokuwa hivyo. Sasa wakati zile zinaposhikana, na ile tukio ni la ghafla, ni hapo kwa hapo, yani sekunde moja mbali sana, ghafla tu tayari ushajua mbona kuna moto hapo, tayari unatoa mguu, tayari hiyo kazi ishafanyika katika mwili wako, ndio unapata kujua kuna moto. Sasa unaangalia distance ya moto na mguu wako, kwa sababu umesikia nini? Joto lile, ukaona kwa joto hili si salama. Kwa hiyo unaanza kwanza kunusuru, alafu baadaye ndio unatazama distance baina yako na ule moto. Je, hapa utanidhuru? Unatafuta usalama, unaendelea na shughuli zako. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mimi na wewe katika hali za aina kadha. Sasa mwanadamu, moyo unapofanya kazi, lakini damu inapodelay ikawa haijaenda katika kiwango kinachotakiwa, mathalan imeenda katika nyayo yako na kurejea tena katika moyo kwa sekunde 20, 21, hapa sasa pataanza kutengeneza wakhzat, na hii inatokana na kitu anaita jiltatu dam, yani damu inapoganda au ikawa nzito. Damu ikiwa nzito inatembea kwa tabu, inachelewa. Ikichelewa kufika katika maeneo husika, ndo mtu anaanza kupata ganzi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia wardu kandi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakwenda kutunasua katika mashaka hayo. Semeni tena amin, semeni tena amin. Lakini mwingine mikono ndiyo inayopata ganzi, miguu iko salama. Mwingine hapana, ganzi inapatikana kwake katika sehemu ya mdomo wake tu, mdomoni ndo anasikia ganzi. Hii ni hatari sana, na hii ni katika al-adillatul luqwa, yani dalili ya kupata maradhi ya kiharusi. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru katika mashaka haya. Kwa hiyo lau kama unapata fursa, unapata wardu kandi na inatumiwa katika utaratibu ambao tutakaoelekezana, Allah atatujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuthratul ghaz, kuwa na gesi ambayo ilikuwa nyingi, turithu samam, panaweza kusababisha mtu kupata maradhi ya kutosikia, akawa anasikia kwa shida, nasema fulani kawa kiziwi, asikii vizuri, kumbe ni kuthratul ghazza, gesi imekuwa nyingi. Sasa inaharibu zile khawasul khams, hisia zile tano zote zinavurugika. Mwingine asikii harufu yoyote, iwe nzuri iwe mbaya, asikii chochote, yupo yupo tu. Sasa hii ni hatari. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri na majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, leo nilikuwa na gusagusa tu kidogo katika majambo. Kesho biidhnillah tutakuwa pamoja hapa na majambo yataendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Na wala wewe usije kukata tamaa pale ambapo utapoona labda nimekwenda mahala, tumefanya dua, nimetumia baadhi al-adwiya, baadhi ya dawa, ikawa bado. Tazameni watu walikuwa wanakuja hapa, wapo watu wanasema alhamdulillah. Kweli si kweli? Ndio. Sasa nini kimewafanya? Kwanza katika vitu ambavyo vilivyokuwa mujarrab ni kuendelea kuja, kwa sababu anayeponyesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku zote Allah akikuona upo tu unamwambia ya Rabbi niponye, ya Allah niponye. Kuna siku tu Allah atasema mja wangu kaniomba sana huyu, ngoja nimuondolee maradhi aliyokuwa nayo insha Allah. Insha Allah. Bikipenyo katoa mzigo, mashallah. Allah ajalie kila la kheri, amjalie apate mchumba olewe. Allahumma amin. Naam.
Semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo faman lam yashfi bihadha yanju bidhaka. Tuna maneno sisi tunasema yule ambaye hatofanikiwa kwa hili, huenda lile likawa ndio sababu ya wewe kufanikiwa biidhnillah. Mmoja anasema nuallilu bidawai idha maradna fahal yashfi min almauti addawa wa nakhtaru at-tabib fahal tabib yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa fana. Maneno ya bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Imam Suyuti anasema nuallilu bidawa idha maradna, mara kadhaa tunafanya namna ya matumizi ya kila aina ya dawa pale tunapoumwa. Huyu kaumwa malaria anatafuta mseto, huyu kaumwa malaria anatafuta chloroquine, yule kaumwa malaria anatafuta sijui dawa gani, metakeflini, yule kaumwa malaria anatafuta, kila mmoja na aina ya dawa anayoitafuta. Ndio anasema nuallilu bidawai idha maradna fahal yashfi min almauti addawa. Tunatumia dawa za aina mbalimbali pale tunapoumwa, lakini swali ni moja la msingi. Je, kama Mwenyezi Mungu amemkadiria mtu fulani afe kwa maradhi hayo, dawa itafaa? Kwa hiyo lazima tutafute ridhaa kutoka kwake nani? Subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wanakhtaru tabib, na tunachagua madaktari wazuri, tena wale mabingwa na wenye taaluma bora. Kila mmoja anasema huyu ni daktari bingwa, ndio ambao sisi tunaowataka wa hali ya namna hiyo. Lakini swali ni moja, fahal yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada, je, huyu daktari pamoja na uzuri wake na uspecialisti wake katika matatizo yako, je, kama Allah amekadiria matatizo hayo ya kuondoe, huyu daktari anaweza kufanya chochote? Tusemeni la ilaha illa Allah. Alafu uzee ndo kitu kizuri. Nyewe mnasemaje? Mzee ni mtu safi sana. Binafsi mimi mzee nampenda sana kwa sababu ndo anafanya mpaka leo dunia kuwa ipo. Mzee na mtoto mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kama sio uwepo wa watoto wadogo na uwepo wa wazee, basi vijana kwa yale wanayoyafanya dunia Mwenyezi Mungu angekuwa shaimalizia mbali. Vijana fadhali sisi wazee. Semeni la ilaha illa Allah. Maana kuna mzee Musa hapa, mzee Ahmad. Nyewe mnamuonaje? Si mzee huyu? Mzee huyu, mzee Huseni hapa, mzee Rama anaoa kesho kutwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Semeni tena amin. Ninachoshangaa huyu mzee alafu anaoa kesho kutwa. Huyu mzee vipi huyu? Kachelewea wapi? Mzee Rama. Allah ajalie kila la kheri. Semeni tena amin. Nataka tuingie katika dua. Tunyanyue mikono, tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah yu tayari katika kutusikiliza. Kwa hiyo taratibu za kuipata wardu kandi bado tunataraji mpaka ije. Kishafika hapa basi inshallah itapatikana, na hisi Jumapili itakuwa imepatikana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tutakuwa sote hapa kesho, tutakuwa sote biidhnillah, na majambo yatakuwa. Kwa hiyo tupeane taarifa kwamba jambo jamboni, tusemeni insha Allah tena insha Allah tena insha Allah insha Allah. Shekhe ananikumbusha, ananiambia kuna kombe pale, kwa hiyo watu wakachukue kabisa, alafu ndo tuje sasa tupige dua insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.